Mimi jina langu naitwa Agnes Atanazi Chilulumo, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Songwe. Ninashukuru kwa nafasi hii niliyopewa na Mungu. Nashukuru kwa kuwa Mungu ameweza kutuwezesha kutenda matendo ambayo tumeweza kuyatenda siku ya leo. Tulikuwa na jukumu zito tukishirikiana kama hivyo unavyotuona na wanawake hawa wa kutoka majimbo mbalimbali, viongozi yaliyoko ndani ya mkoa wa Songwe, lakini wilaya mbalimbali zilizopo kwenye mkoa huu wa Songwe. Wanawake kwa ujumla wamenibariki sana. Hilo ni jambo la kwanza. Wamenibariki kwa sababu kile ambacho tulikuwa tumekubaliana kabla ya kwenda kwenye maadhimisho kimeweza kukamilika. Awali tulikubaliana kwamba tuende kuwaona watoto yatima pamoja na walioko magerezani, wafungwa au wahalifu kwa lugha inayotumika gerezani. Kwa hiyo tunashukuru haya mambo yote mawili siku ya leo tumeyakamilisha, ni kwa sababu ya upendo na moyo wa wito ulioko ndani ya wanawake hawa, kwa sababu pamoja na kwamba wanatumikia Chadema lakini pia wana moyo wa Mungu ndani yao. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi njema walioifanya. Mungu awakumbuke pia maisha yao. Tunashukuru pia kwa sababu kwa tendo hili lililofanyika wamefanya kitu kikubwa kwenye mkoa wetu wa Songwe. Tunaamini kwa hiki kilichotendeka, mkoa wetu wa Songwe unaenda kufanikiwa kwa viwango vikubwa katika maisha yao, katika shughuli zao wanazozifanya, katika familia zao. Mimi ninatamka baraka juu yao. Mungu akaweze kuwakumbuka pamoja na wale wengine ambao hatujaungana nao hapa, lakini waliweza kutoa vitu vyao kwa ajili ya kwenda kuwafikia hawa watu. Kwa hiyo ninasema Mungu awabariki sana. Kwa hiyo sasa hivi tumebaki na kazi moja tu ambayo ni ya safari ya kuelekea huko kwenye maadhimisho, ambayo safari yetu tutaianza hiyo tarehe 6 kesho kutwa siku ya Jumatano saa 7 mchana tutakuwa tunaanza safari pale Tunduma. Kituo cha kwanza tutaanzia pale Tunduma, tutakuja Mpemba, tutawachukua watu wa Ileje, tutakuja Vwawa, tutawachukua watu wa Vwawa, tutaenda Mlowo, tutawachukua watu wa Momba pamoja na watu wa Mbozi. Kwa hiyo naamini kwamba safari yetu imebarikiwa kwa matendo tu haya tuliyoyatenda. Tayari mimi niseme kwamba Mungu ametukubali, ametupa kibali na safari yetu itakuwa nzuri. Kwa hiyo ninachotaka kuwaomba wanawake wote ambao wanasikia na wote ambao walioko hapa, ningewaomba tuende tukaendelee kuweka hamasa kwenye majimbo yetu ili wanawake waweze kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kwenda huko Dodoma kwenye maadhimisho. Hii ni surprise kwa wanawake, lakini hii ni out kwa wanawake. Yake ni neema kwa kweli kufika mahali hapa. Haya mambo wengi wanatamani kufika vituo kama hivi, lakini wanakuwa hawajapata kibali, lakini sisi Mungu ametukubali leo tuwepo. Nishukuru sana mtumishi wa Mungu kwa kazi njema unayoifanya mahali hapa. Sisi kama wanawake wa mkoa wa Songwe, BAWACHA, sisi wanawake ambao tunatokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kila mwaka huwa tunakuwa na maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Na kwa sababu hiyo, sisi kama wanawake wa mkoa wa Songwe tuliona sio vizuri kwamba twende kwenye maadhimisho yoyote yale tukaazimishe, alafu huku maadhimisho hayo tunaazimisha kwa ajili ya wanawake, lakini kuna wanawake wenzetu ambao walizaa watoto wakaondoka katika mazingira na watoto wakabaki katika mazingira magumu. Tukaona sio vizuri kuwaacha hao watoto, na tukaona ni vizuri tufike kwako. Ilikuwa ni vizuri tuje angalau tuje tuombe utaratibu, lakini kwa kuwa mwaka jana tulifika hapa tukaona kutokana na ratiba zilivyotubana, tukaona ngoja tuende. Niwashukuru sana wanawake hao unaowaona hapa. Nina viongozi wa wilaya wanawake, nina viongozi wa kutoka majimbo mbalimbali na kata mbalimbali. Viongozi wangu na wanachama wangu, BAWACHA wangu, naomba mnisamee, muda umeenda sana, hatutaenda kiprotoko zaidi, ila mtambue kwamba Mungu amewakubali. Kwa hiyo tuko mahali hapa kama mnavyoona hiki kituo, na baba yetu ndio huyu anayetulelea watoto wetu. Kwa kile mlichokifanya, Mungu awabariki sana. Mtumishi wa Mungu, wanawake hawa wamejitoa kwa moyo, kwa vile ambavyo moyo wao umegusa kufanya. Kwanza sio hawa tu peke yao, Waliona kwamba pengine wao waweze kuwahusisha na wengine ambao kwa namna moja au nyingine wanatamani kufika kwenye vituo kama hivi, lakini wanashindwa kutokana pengine na majukumu walionayo. Kwa hiyo na wao waliweza kuguswa kwa vile ambavyo waliweza kuguswa.
Asante sana.
Kwa hiyo tumekuja na hivi vichache, mtumishi wa Mungu, tunaomba uvipokee.
Asante sana.
Tukitoka hapa tunaenda gerezani kwenda kuwatembelea watu walioko magerezani.
Asante sana. Nashukuru sana.
Hatutakuwa na muda mrefu wa kukaa hapa kwa sababu tuko nyuma ya ratiba.
Asante sana.
Tuombe tu kwa hivi tulivyokuja navyo muweze kuvipokea, na Mungu aendelee kukukumbuka sana sana kwa matendo yako yaliyo mema.
Nashukuru sana. Amina, tumepokea.
Biblia inazungumza katika kitabu cha Mathayo 25 ukianzia pale mstari wa 34. Anasema kwamba Bwana atakapokuja ndipo atakapobagua kondoo na mbuzi. Walio wema watakaa mkono wake wa kuume na wale wengine ambao hawakutenda sawasawa watakaa mkono wa kushoto. Ndipo wale wengine atabagua, atawaambia, atasema njoni nyinyi mliobarikiwa, kwa maana nilikuwa ni mgonjwa mkaja kuniona, nilikuwa sina chakula mkanijia, nilikuwa gerezani mkaja kuniona. Matendo haya mema ndio Mungu ambaye anayataka. Na mahali pengine Biblia inasema dini iliyo safi ni kutazama yatima na wajane. Sisi kama wanawake wa Chadema tukaona sio vizuri, kwa sababu tuko katika kumcha Mungu, kwa sababu sisi ni wanawake na Biblia inasema enyi wanawake mnaojua kuomboleza, ombolezeni kwa ajili ya taifa lenu na kwa ajili ya watoto wenu.
Amina.
Na sisi tunawaombea watoto wetu hawa ambao wameacha wanawake wenzetu. Mungu aendelee kuwakumbuka na Mungu akukumbuke sana baba yetu, kwa sababu umeamua kuchukua mzigo mkubwa kama huu. Ni wito wa kipekee ambao Mungu ameweza kukutumia. Mungu aendelee kukubariki.
Asante sana.
Naomba basi hivi vichache tuweze kuvikabidhi babangu. Kwa hiyo naomba wanawake wengi wajitokeze, tukaungane na wanawake wenzetu huko Dodoma kwa ajili ya maadhimisho haya. Sherehe hii ni ya wakina mama. Kwa hiyo kama wakina mama tunahitaji tukaifurahie siku yetu ya siku ya mwanamke duniani. Kwa kusema haya, mimi niseme ni kushukuru hata wewe mwandishi wa habari.
Naitwa Upendo Mwakasege, ni mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Chadema jimbo la Vwawa. Nawakaribisha wanawake wote tuungane kwa pamoja kuelekea Dodoma kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Karibuni sana wanawake wote.
Ambakise Mwanginde ndiye mwenyekiti baraza la wanawake jimbo la Tunduma. Kama mwenyekiti wa jimbo la Tunduma BAWACHA, nahamasisha kina mama wote wa jimbo langu la Tunduma wajitokeze kwa wingi kwenda kwenye sikukuu ya wanawake duniani. Asibaki hata mmoja, hasa hata wale wakata, viongozi wa kata, kamati tendaji, na wasii sana asiwepo wa kubaki. Namshukuru Mungu tumefika siku ya leo kuwaona watoto yatima na pia gerezani. Wanawake wote wa jimbo la Tunduma walioniunga mkono kwa hali na mali, Mungu awabariki sana. Kama mwenyekiti nawapongeza, nasema asante, lakini wasibaki kwenda kuadhimisha sikukuu ya wanawake duniani. Mungu awabariki.
Kwa majina anaitwa Subira Chanya, ni mwenyekiti baraza la wanawake wilaya ya Momba. Nawaalika wamama wote jimbo la Momba na jimbo la Tunduma tushiriki kwenye maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Naomba Mungu awakumbuke katika utafutaji wenu. Tukutane Dodoma tarehe 8 mwezi wa 3 2024. Asanteni.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Christina Wilson Moga, katibu mwenezi wa Baraza la Wanawake Jimbo la Tunduma. Ninawakumbusha wanawake wote majimbo yote ninavyoeneza jimbo la Tunduma, lakini pia hata majimbo mengine yananihusu, mimi naingia popote mpaka Tanzania nzima naweza nikahimili. Lakini nataka niwaambie wanawake wenzangu kwamba siku ya tarehe 8 wote tuonekane Dodoma, kwa maana ya kwamba majimbo yote tuwe wote kwa pamoja kwenye safari ya pamoja siku ya tarehe 6 ambayo tutaanza safari yetu kuondoka kwenye majimbo yetu kwenda Dodoma. Kwa hiyo nawakaribisha wanawake wote wote wote, tuende Dodoma tukale na kunywa, tufurahi, tucheke na wenzetu, tupate semina za sisi wanawake. Bila kusahau siku ya leo tulikuwa na jukumu la kwenda kuwaona watoto yatima pale kwenye jimbo letu la Tunduma. Hilo jambo limetendeka kwa wema na kwa upendo, tunamshukuru Mungu. Na pia tumeenda gerezani, nako tumefika, tumeona wafungwa wa mahitaji maalum, nako tunamshukuru Mungu pia. Kwa hiyo wote ambao wamejichanga kwa chochote, ninashukuru sana.
Wote wote kwa pamoja, Mungu awabariki. Asante.
Majina naitwa Joita Julius Kandonga. Mimi ni mwanamke. Wiki hili ni siku ya mwanamke duniani. Tumeendelea kuazimisha kama wanawake. Kama mnavyojua, dunia nzima jamani, wanawake wanathaminiwa. Maana sisi wanawake tunazaa watoto wa kiume, tunazaa watoto wa kike. Kwa hiyo watoto wote wa kiume na watoto wa kike wote ni watoto wetu. Kwa hiyo tunakumbuka huu mwaka, kila mwaka tuna desturi ya kwenda kuona watoto yatima na kwenda magerezani, kwenda kuwatembelea watoto wetu kule. Maana kule kuna watoto wa kiume, pia kuna watoto wa kike. Kama mnavyojua, kama mwanamke, Biblia inasemaje? Inasema nimpate wapi mwanamke anayeweza kuomboleza ili wanaume wakapata uchungu mioyoni mwao. Ndio maana kama wanawake tunaojitambua, tunaenda kuona watoto yatima, tunaenda magerezani kwenda kuwatembelea wenzetu. Mungu awabariki.
Majina naitwa Maria Alani Mdola. Siku ya leo ni siku ya mwanamke hata kimkoa wetu wa Songwe. Basi sisi tukiwa kama wanawake tumeamua kuja kuwatembelea hawa watoto yatima, kwa sababu huwezi ukajua wewe ni mwanamke ambao una watoto leo na kesho wewe mwenyewe unaweza ukapata na maafa, watoto wako wakabaki bila wazazi, na hao watoto wanakuwa hawana wazazi wao. Hivyo tunafanya kuwasaidia kama vile ambavyo unavyoona kwamba wanaishi katika mazingira magumu, hawana wazazi wao, hawana watu wa kuwapa msaada. Tunatembea kila kituo kuwajulia hali, pia kuangalia kitu gani ambacho wamekosa ili kuwatekelezea. Hawa watoto wanakuwa hawana wazazi, hawana mtu wa kumtegemea. Tunafanya hivyo pia tunaenda gerezani kuangalia watu waliofungwa, maana sio kila aliyefungwa anakuwa na makosa, ndio sababu tunafanya hivyo.
Sana, ila tu niseme kwamba Mungu awabariki kwa ujio wenu, na jambo mlilolifanya ni jema na imeonyesha kabisa kwamba roho ya upendo iko ndani yenu. Maana kitendo kama hiki inaonyesha kwamba ni upendo ndio unaofanya kazi, na ule upendo ulioko ndani unaonyesha mpaka tendo la nje. Sasa tendo la nje ni kuja kwenu pamoja na sadaka hii mlioitoa kwa ajili ya huduma hii. Na kwa lugha nyingine niseme kwamba msiseme tulikuwa kuwaona, hapana. Mseme tulikuwa kutumika. Asante sana. Tulikuwa kutumika kwa sababu hii kazi pekee yetu tusingeliweza hata siku moja. Lakini mkumbuke kwamba tunatumika pamoja na nyinyi. Kwa hiyo wote ni watumishi, tunatumika kwenye hii kazi. Kwa hiyo hii kazi ni yetu sisi sote. Na siwezi kuwa msemaji zaidi, niseme kwamba Mungu awatangulie katika safari ambayo mnayo tena kwenda huko gerezani, na Mungu awabariki. Awabariki sana.
Haleluya.